Mtu mmoja ameaga dunia na wengine 11 wakijeruhiwa katika ajali ya Mau Summit, huku dereva wa matatu akipokea matibabu baada ya kudaiwa kupigwa risasi na polisi.
Tupate hayo na mengine katika mkusanyiko wa matukio majimboni.
Ajali kati ya trela na basi la kampuni ya Nya Ugenya eneo la Mau Summit ilisababisha kifo cha mtu na wengine 11 kujeruhiwa. Dereva wa basi anadai kuwa dereva wa trela alishindwa kulidhibiti kabla ya kugonga basi. Basi hilo lilikuwa linatoka Nairobi kuelekea Eldoret. Waliojeruhiwa walitibiwa huku mwili ukihifadhiwa katika hospitali ya Molo. Mjini Mombasa, dereva wa matatu anauguza majeraha katika hospitali ya Makadara baada ya kinachodaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi wa utawala. Inadaiwa dereva huyo alitofautiana na polisi huyo eneo la Mshomoroni, Kisauni, Jumapili jioni kabla ya kumpiga risasi. Kulingana na OCPD wa Kisauni Julius Kiragu, tayari maafisa watatu wa polisi waliokuwa zamuni usiku huo wameandikisha taarifa huku uchunguzi ukiendelea. Polisi Kiambu wamewakamata wanaume wawili wanaoshukiwa kutekeleza mauaji ya mpishi wa hoteli moja katika wadi ya Kinale. Kulingana na wakazi, mpishi huyo kwa jina Benson Kibibia alikuwa ameenda kuchukua vyombo kutoka sehemu ya baa ambako walipata watu wakipigana kabla ya kumvamia. Tukio hilo lilipelekea maandamano leo wakitaka polisi kuimarisha usalama katika eneo hilo.
Ni kama Kimulu haja.
Na polisi mjini Kakamega wanazuilia magari mawili aina ya D-Max Isuzu ambayo yalipatikana yakiwa na nambari sawa za usajili KCL 349A. Polisi wanasema walipata taarifa kutoka kwa umma na kisha kufululiza hadi Kakamega na Kitale ambako walianasa magari hayo. Kwa sasa uchunguzi unaendelea kubaini kilichotokea kwa usajili wa magari hayo. Doreen Majala, NTV.